Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Leo pia nimekuja nikupe somo hili la falaki. Naam, leo tunaingia katika masaa ya usiku. Tunaanza na usiku wa Jumapili. Saa 1 ni shamsi, saa 2 ni mirihi, saa 3 ni shamsi, saa 1 ni mushtara, saa 2 ni mirihi, saa 3 ni shamsi, saa 4 ni dhuhurati, saa 5 ni twaridi, saa 6 ni kamari, saa 7 ni dhuhari, saa 8 ni mushtara, saa 9 ni mirihi, saa 10 ni shamsi, saa 11 dhuhurati, saa 12 ni atwaridi. Siku ya Jumaa usiku wa Ijumatatu, sawa, saa 1 ni dhuhura, saa 3 ni atwaridi, saa 1 ni dhuhura, saa 2 ni atwaridi, saa 3 ni kamari, saa 4 ni dhuhari, saa 3 ni mushtara, saa 6 ni mirihi, saa 7 ni shamsi, saa 8 ni dhuhura, saa 9 ni twaridi, saa 10 ni dhuhari, saa 11 ni mushtara, saa 12 ni mirihi. Usiku wa Jumanne saa 1 ni dhuhari, saa 2 ni mushtara, saa 3 ni mirihi, saa 4 ni shamsi, saa 5 ni dhuhura, saa 6 ni atwaridi, saa 7 ni kamari, saa 8 ni dhuhari, saa 9 ni mushtara, saa 10 ni mirihi, saa 11 ni shamsi, saa 12 ni dhuhura. Usiku wa Ijumaa tano saa 1 ni shamsi, saa 2 ni dhuhura, saa 3 ni atwaridi, saa 4 ni kamari, saa 5 ni dhuhari, saa 6 ni mushtara, saa 7 ni mirihi, saa 8 ni shamsi, saa 9 ni dhuhura, saa 10 ni atwaridi, saa 11 ni kamari, saa 12 ni dhuhari. Usiku wa Alhamisi saa 1 ni kamari, saa 2 ni dhuhari, saa 3 ni mushtara, saa 4 ni mirihi, saa 5 ni shamsi, saa 6 ni dhuhura, saa 7 ni atwaridi, saa 8 ni kamari, saa 9 ni dhuhari, saa 10 ni mushtara, saa 11 ni mirihi, saa 12 ni shamsi. Usiku wa Ijumaa saa 1 ni mirihi, saa 2 ni shamsi, saa 3 ni dhuhura, saa 4 ni atwaridi, saa 5 ni kamari, saa 6 ni dhuhari, saa 7 ni mushtara, saa 8 ni mirihi, saa 9 ni shamsi, saa 10 ni dhuhura, saa 11 ni atwaridi, saa 12 ni kamari. Usiku wa Jumamosi saa 1 ni twaridi, saa 2 ni kamari, saa 3 ni dhuhurat, saa 4 ni mushtara, saa 5 ni mirihi, saa 6 ni shamsi, saa 10, saa 7 ni dhuhura, saa 8 ni atwaridi, saa 9 ni kamari, saa 10 ni dhuhari, saa 11 ni mushtara, saa 12 ni mirihi. Hizi ni masiku na kawakibu za usiku peke yake. Sasa hapa ni usiku peke yake. Sawa ndugu yangu Muislamu, eh? Hapa ni usiku peke yake. Sasa tukitoka hapa katika kawakibu, nataka nikupeleke katika nyota adui. Ni zipi nyota adui? Naomba sasa uzifahamu, kisha tuende katika sharfa za nyota, tuende na malaika wa siku. Naam ndugu yangu Muislamu. Nyota ya Hamalu adui yake ni nyota ya Huti. Nyota ya Sauru adui yake ni nyota ya Hamalu. Nyota ya Jaudha adui yake ni nyota ya Sauru. Nyota ya Saratan adui yake ni nyota ya Jaudha. Nyota ya Asad adui yake ni nyota ya Saratan. Nyota ya Sumbula adui yake ni nyota ya Asadi. Nyota ya Mizan adui yake ni Sumbula. Nyota ya Al-Akrab adui yake ni Mizan. Nyota ya Al-Kaus adui yake ni Al-Akrab. Nyota ya Al-Jad adui yake ni Kausi. Nyota ya Dal adui yake ni Jadi, na nyota ya Hut adui yake ni Dalu. Sawa, hizi ni nyota adui. Sawa ndugu yangu Muislamu, eh? Aha, tukitoka hapo moja kwa moja nitakupeleka katika siku na katika majina matukufu yenye herufi 7 takatifu. Nikimaanisha hivi, kuna herufi 7 tukufu ambazo zimebeba majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina la siku ya Jumapili ni herufi yake ni Fe ambayo ni Fardun. Siku ya Jumatatu herufi yake ni Jim ambayo ni Jabarun. Siku ya Ijumanne herufi yake ni Shin ambayo ni Shakurun. Siku ya Jumatano herufi yake ni Se ambayo ni Thabitun, na siku ya Ijumaa herufi yake ni Ze ambayo ni Dhahirun, na siku ya Jumamosi herufi yake ni Jim ambayo ni Khe ambayo ni Khabirun, na siku ya Jumapili ambayo siku nyingine, na siku ya Ijumaa herufi yake ni siku ya Dhakiyun. Sasa hapa masiku yako Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Ijumamosi. Hapo ndo mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hizi herufi nimekupatia na hizi kawakibu nimekupatia, lengo na madhumuni upate kujua amali yoyote unaifanya, kama masaa ya kumpatia mtu dawa za mapenzi ujue zinaingia katika masaa gani, zuhurati ni wakati gani. Kama ni wakati wa kufanya dawa za kuoga za kwa ajili ya kubatilisha uchawi, ujue ni masaa ya namna gani unatakiwa uingie kazi yako hiyo, na kama ni masaa ya Kufanya mambo ya kupiga ama ya kupiga makombora, sawa, ujue unafanya hivyo kwa siku gani. Bismillah tabaraka taala, nimekueleza hivyo ili upate kuelewa ndugu yangu Muislamu. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii. Tutakutana katika watawala wa nyota siku 7 na malaika 7 na pamoja na Khatam Suleiman zake. Nitakuwekea vizuri, ni the arrangement vizuri, kisha nikuoneshe biidhnillah tabaraka taala. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.